Asante sana. Kama ulivyosema mheshimiwa hapo, kwa kazi sio masiara, itabidi na mimi nifanye kitu hapa. Media zinaona kama zinalipa sana. Mbona watu wanaongezeka sana jamani sasa hivi? Mambo mazuri. Hichi ndio kitu ambacho kinahitajika. So yeah, la msingi ni nimewaitia hapa. Nina mambo lazima mjue muhimu sana. Nilisema kwamba nitatoa album. Album yangu imekamilika, lakini maswali, kwa nini kila siku na postpone dates? Kwa nini haijatoka mpaka leo? Iko tayari, lakini sasa nataka watu wajue album nilifanya ni Pan Africa album. Ni Pan Africa album ambayo nimeshirikisha wasanii international kutoka Afrika. Lazima watu waelewe kwa sababu gani nimefanya Pan Africa album. Pan Africa album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi ya mfans wangu na in general muziki wangu nilikuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuwaonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza featuring tofauti tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema bumper to bumper. Yeah, hilo lilikuwa la muhimu sana kujali hisia na matakwa ya mafans, na mimi mwenyewe pia nimeliona lina umuhimu sana kutokana na ku exchange culture ni kitu cha msingi sana unapofanya collaboration na mtu mwingine. Kwa vile vile muziki wetu unatambulika sasa hivi, vile vile wanakuwa very excited kushirikiana nao, na kwa sababu vile vile unajua unapofanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine, yeye mwenyewe ana hamu na shauku ya kutanua muziki wake katika nchi yetu. Hilo kwangu pia lilikuwa rahisi pia kuwaomba na kuwataka kuweza kunisaidia katika kumaliza albamu yangu hii ya Pan Africa album. Jina bado sijatoa, that's why nilikuwa naweka challenge ya kuguess katika mitandao ya kijamii, watu waweze kuguess kitu gani ambacho, jina gani ambalo naweza nikaita album yangu kutokana na hadhi ya kabisa huyu mtu ana talent au hana, au anabahatishaga bahatishaga. Kwa album ndio utajua rank ya msanii iko vipi, album yake nzuri, anaimba vizuri. Je, nyimbo hii inafanana na ile ya mwanzo? Album huwa ina mdefine msanii vile anavyotakiwa kuwa. Ndio maana nimetaka tu niwakumbushe tena nifanye album, maana nilikuwa na album mbili toka katika maisha yangu yote ya muziki. Zingine nilikuwa nikiuza single, nikasema basi wacheni niwatolee album ya tatu. Yeah. So kuna hilo ambalo nilikuwa nataka niwajuze. Vile vile nashirikiana na Ziki Media. Ziki Media. Kings Music inashirikiana na Ziki Media kufanya katika ile kufanya album katika kwa sasa hivi. Kwa hivyo msije mkashangaa kwa sababu gani Ziki anaapia katika kila nyimbo ya Alikiba na nini na nini, hapana. Ziki walitaka kufanya kazi na mimi, lakini tukaja na idea kufanya album. Tukasema basi sawa tufanye album, itakuwa mzuka zaidi. Yeah, kwa hivyo Ziki tunashirikiana, ndio maana unapoona Kings Music Ziki iko pembeni, basi ujue tuko pamoja, tuna collaborate, ni partnership. Ni partnership ambayo tuliingia kufanya nao kazi ya album ya Alikiba. So yeah. Oi. Usinong'oneze mzee. Oya, sikia nikwambie kitu. Nataka niwaambie sijachagua katika zile challenge majina ni mengi, kuna watu wengi walikuwa wananitumia hii kwa mapenzi yao. Unajua unapokuwa na fans na watu wanakutakia kheri na wengine wanataka kuparticipate katika ndoto zako.
Kushirikiana na wewe katika kile unachokifanya ni lazima kila mtu atatoa mchango wake wa kweli. Kuna waliokuwa wakifanya masihara katika kuchagua jina, lakini nimepokea majina mengi sana. Mengine nimeyapenda mpaka muda mwingine nikasema kwa nini sijachagua hili jina. Umeelewa? Lakini sasa huwezi kupenda yote. Mimi kwanza kabla sijataja jina la album ambao nimeichagua, before ningeomba kuna media ngapi hapa sasa hivi? Mmecount media?
Ziko nyingi sana.
Kweli.
Ziko nyingi sana.
Labda kuna mtu ambaye anaweza akawa amekuwa amebahatika kutaja the exactly name ya jina la nani la album. Mimi nitatoa zawadi kati ya hizi media zilizokuwepo hapa. Kuna mtu anaweza akawa anajua ni album itakuwa inaitwa jina gani kati ya nyinyi? Hamna hata mmoja. Eh? Hakuna atakayeguess hata mmoja.
Wa kujaribu.
Kuna mtu ambaye atajaribu?
Saidia kupatia mic yule pale.
Tunapiga bonge moja la interview exclusive. Umeona sasa mmeanza kufikiria fikiria eh? Napenda content jamani. Eh? Hiyo ndio faida ya kuwa nani? Journalist. Haya, twende. Jina unaitwa nani?
Sikuguess tu.
Na
Naitwa Dauda kutoka Siri Classic TV.
Siri? Siri.
Siri Classic. Siri kama siri.
Oh, Siri, okay.
Nafikiri
Unafikiria unajibu?
itaitwa Alikiba hivyo hivyo.
Eh?
Alikiba.
Guys, hivi albamu yangu iliyopita ilikuwa inaitwa
Alikiba for real.
Alikiba for Real. Basi sasa hii niite Alikiba basi, tutakuwa najikubali sana.
Ndio.
Thank you for, asante sana kwa kujaribu. Na nataka nipokee simu kama tano hivi za kutoka kwa media. Kwa sababu gani? Nataka kushare na nyinyi pia kwa sababu nawaheshimu sana. Ndio maana nataka ni share na nyinyi. Ukiachana na fans, naziheshimu sana media.
Ehe.
Mwingine?
Naitwa Derek. Naitwa Derek, natokea TV. Mimi nafikiri itakuwa The Only One King.
The?
The Only One King.
Wow. Mwingine?
Sawa, tumpe mdada naye kule, kuna mdada pale.
Okay, naitwa Lati. Album nadhani itaitwa King Kiba kutokana na matukio yafuatayo. Moja, kupitia page ya King Music wamekuwa wakiweka hashtag ya King Kiba na kurelate album zilizopita, lakini vile vile umekuwa ukiandika sana concerning King Kiba, lakini pia hii imeapia kwa Tommy Flavour, pia amekuwa akiweka hashtag ya jina la album yake, ndio maana na mimi nimechukua hiyo King Kiba.
Aha. Kwanza nitakujibu katika hiyo. Hashtag ya King Kiba, mimi nachukulia hashtag ujue ina save vitu vyako. Hashtag ni inaenda mbali sana. Ukicreate your own hashtag, hashtag ni kitu cha msingi sana kwa sababu una save vitu vyako kama unavyo save, yani ukiwa na hashtag yako vitu vyako havipotei. Kwa hashtag yangu inanisaidia mimi ku save vitu vyangu, hata kile kitu ambacho nilicho support. Ndio maana naandika supported by Alikiba, yani kwamba hichi nilisupport mimi. Kwa hashtag huwa haipotei, lazima utaipata. Na hiyo hashtag nimeweza kuitumia muda mrefu sana. Kwa hivyo katika upande wa jina King Kiba, ndugu yangu, utakuwa kama umefeli fulani.
Sawa, hapo kuna wengine.
Yes.
Ehe. Ehe.
Yeah, kwa majina naitwa Harith Jalupo, natokea Extra Media. Kwangu mimi naweza nikaguess kwamba albamu ya sasa hivi kutokana na wakati sahihi ambao Alikiba kama yeye ameweza kujishow kwamba yeye ni king, basi nahisi inaweza ikaitwa Revolution of King.
Yes, umejaribu. Evolution of Kings. Umejaribu sana mzee, safi sana. Safi sana. Bado si mbili. Bado si mbili mheshimiwa. Huyu hapa.
Okay, tumpe mdada tena pale.
Album ya Alikiba, Revolution of Kings. Revolution. Nice.
Iwasha.
Tutaongea. Rasta.
Naitwa Florida Edi Raymond, natokea Mlimani TV.
Mimi ya Mlimani TV DC. Mimi jina ambayo nimeguess ni Only King. Only One King. Something like that.
It is something like that. Kwanza kabisa hauna uhakika kwanza. La pili umeambiwa, nimemsikia jamaa anakuambia. Alafu huyo jamaa anayekwambia pia naye hana uhakika. Yaani uhakika tu ndo hakuna. Okay, wa mwisho. Nani ana uhakika? Huyo wa mwisho.
Okay, naitwa Skylove na jina ambalo nimeliwaza mimi ni Unstoppable na sababu ni hii hapa hii.
Ehe.
Okay, sababu yangu ni hii hapa, kulingana na generation ya since umeanza mziki na watu ulioanza nao na upo mpaka sasa hivi na unaendelea kufanya vitu ambavyo wasanii wa sasa wanavifanya na unavifanya zaidi na umebaki katika lenki yako na.
Na yenyewe atutestie huku akielekea pale. Kwa waandishi wa habari, tunaenda pale kwa ajili ya kuona uzinduzi.
Mtaalamu muite basi. Karibu sana. Dada.
Turejee tumalizie.
Yule dada ananichamba, shika. Zawadi yake kidogo, amegesi kidogo tu. Nishamalizana naye.
Waandishi, kama tuko tayari tumalizie kwa sababu ya muda.
Tarehe 7 hapa.
Yeah. Ehe, track list zitaanza kutangazwa wiki hii.
Basi sawa. Kama alivyoeleza Alikiba, kuna challenge ambayo ataileta mtandaoni, na challenge hiyo pia itaeleza zaidi siku ama tarehe ambayo atatangaza listening party.
Anatangaza
Kwa hiyo atatuambia hapa, atatuambia Alikiba, alafu tutapata nafasi ya kumuuliza maswali, tutamsikiliza na mtu kutoka COSOTA pia atatuambia kidogo.
Hakuna sababu ya kuwaficha. Mimi nitasema hapa hapa leo.
sikilizani.
Tusikizane kidogo. Nitasema tu. Kwa hivyo kwanza kabisa tutatangaza track list. Track list watu wataweza kuzi hivi nikitangaza track list ndio nitakuwa nawatia nini tu? Hamu. Wacha ngoma itoke tu kabisa.
Mipango hiyo siku.
Yeah. Naona ni vizuri nikitoa nyimbo kwanza ndo tuanze kuziongelea hizo track list. Ila la msingi album itatoka tarehe 7. Mbona wamuulize mwezi gani? Album itatoka tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Kwa next month. Sio mbali. Sio mbali. Kwa ni next week, kwa hivyo Hapa kutakuwa na activities, lakini nitafanya album launch, listening party, watu wataweza kusikiliza. Lakini only for invitees, watakaoalikwa. Sasa kwanza kabisa ni challenge kwenu nyinyi watu wa media, hamtoalikwa wote. Eh? No, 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 no. Nzuri. Ukiwa serious na kazi, utakuwa watu watakuona uko serious, na wale watu wako serious watakufanya uwe serious, watakuseriasisha. How do you say it? Yaani watakuheshimisha sana. Kuna vitu ambavyo havifai vingine. Hicho ndio kitu ambacho ningeweza kuwa encourage, kuwashauri. Lakini nitaalika medias. Jamani, sio zote kiukweli. Nitaalika baadhi ya media watawakilisha wengine. Lakini vile vile nitakuwa na watu ambao kwa nini nimewaalika. Hao watu lazima kwa nini nimewaalika. Sio tu watu na media zingine. Lazima ijulikane kwa nini nimewaalika. Kwa mchango wao uliokuwa mkubwa katika jamii, kwa mchango wao wanaosupport muziki, wanaopush muziki, kwa mchango wao wanaojua nini maana Bongo Flava, na kwa mchango ambao kufikisha habari kwa jamii, yani wanaofanya kazi vizuri. Ni kama reward fulani kwa media ambazo tutakazozialika. Tunaziheshimu sana. Na vile vile sijui tufanye challenge boss. Kuna challenge itafanyika ili kupata kualika wengine ambao hatutowafahamu. Kama bahati nasibu watakaohudhuria katika listening party, lazima nijumuike na watu wengine tofauti. Kwa sort of course lazima wawepo watu wetu wa nguvu na watu maarufu tutawaalika, marafiki zangu, wasanii wenzangu watakuwepo katika listening party, na waheshimiwa pia watakuwepo katika listening party kwa muda wao wakiwa free, kwa sababu kama watakuwa na muda wa kazi ili wasije wakawajibishwa, kiukweli sitofanya hivyo. Lakini ningefurahi kila mtu awepo katika listening party yangu, ikiwemo nyinyi wote hapa. Sema mko wengi, which is ni vizuri kweli, lakini mko wengi sana. Hapo unajua ningesema tu niwalike wote, si ndio mtakuwa mnahoji kila mtu humu ndani. Maana tuko na watu maarufu wengi. So yeah, kiukweli nimefurahishwa sana na ujio wenu na nimefurahi sana. Mimi kwanza kabla sijamaliza ningependa nimkaribishe mkuu hapa kutoka COSOTA aweze kuwaelewesha na jinsi gani you guys tunawahitaji katika hili kutokana na kufikisha ujumbe, taarifa na kusupport kazi yetu kiujumla. Karibu sana.
Asante. Habarini za mchana. Yeah, kama ambavyo nitangulia kueleza, mimi naitwa Lupakisyo Mambinga, ni mwanasheria kutoka COSOTA. Awali ya yote, ningependa kuwashukuru sana uongozi wa King Music kwa kuona kwamba sisi kama COSOTA pia tuna umuhimu wa kuja katika hili tukio muhimu la kuzindua cover ya album. Tunashukuru sana.
Karibu.
Lakini pia tunatoa hongera sana kwa sababu album kwa msanii ni kitu cha heshima kwa msanii katika karia yake. Kwa hiyo sisi tunakupa hongera kwa kazi hii, lakini sisi kama COSOTA ambao pia ni taasisi ya serikali ambao tuna wajibu pia ya kulinda masuala ya hakimiliki, pia tukuhakikishie kwamba tutahakikisha pia kazi yako iko katika sehemu salama. Nilikuwa naongea na Kapasta nikamwambia naomba hii album kabla ya kutoka huo umeileta COSOTA tuone tumeisajili.
Lazima.
Kwa hiyo sisi kwa upande wetu ambao ni upande wa serikali tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano mara zote mnapokuwa mna events zenu, msisite kutualika, sisi tupo na tunatoa ushirikiano. Lakini leo ningependa kutoa wito jambo moja kwamba hawa wenzetu wasanii wanatumia pesa nyingi sana.
Katika kufanya investment ya kazi zao, lakini kumekuwa na tabia ya watu kutotambua kwamba matumizi ya kazi za sanaa kama muziki mojawapo, kwamba unatakiwa uilipie pale ambapo inatumika sehemu za biashara, sehemu kama vile mahoteli, sehemu kama bar, radio station, TV zinatakiwa zilipe royalty kwa ajili ya matumizi ya kazi za muziki.
Kwenye mall, masaluni,
Kwenye mall, masaluni, hizo sehemu zote. Na kama mlivyoona, mlisikia Mheshimiwa Rais alipokuwa anaongea na vijana Mwanza, alisema kwamba anataka wasanii mwezi wa 12 walipwe mirabaha kutoka kwenye TV na redio, lakini pia na sehemu nyingine. Na hata hivi tunavyoongea, maafisa wa COSOTA wako sehemu mbalimbali nchini kupita maeneo yote ambayo yanatumia kazi za sanaa, nikimaanisha kama muziki na filamu. Kwa hiyo ni wito wetu pia sehemu zile ambazo zinatumia kazi hii kutoa ushirikiano ili huyu bwana hii investment anayofanya mwisho wa siku imlipe,
na mimi nifungue media kama hii.
naye afungue media siku moja kama nyie. Lakini pia uzuri wa masuala ya hakimiliki ni kwamba hata siku akiamua kustaafu akafanya kazi nyingine, bado anatakiwa aendelee kupokea mafao yake kwa kazi ambayo ameshaifanya, kwa sababu kazi zako zitaendelea kutumika, kutumika, kutumika miaka hadi miaka. Kwa hiyo natoa wito kwa wale watu wote ambao wanatumia hizi kazi za muziki kuweza kulipa mirabaha na kufika katika ofisi za COSOTA. Lakini pia saizi tumeanzisha website yetu ambayo ni online licensing, yani unaweza ukaomba kibali cha kupiga hiyo muziki kupitia online ambayo ni www.hakimiliki.co.tz. Ukiingia hapo utajisajili kama we ni baa, mmiliki wa baa au mmiliki wa hoteli, basi utaweza kulipia royalty ili mwezi wa 12 Alikiba aweze kucheka pale na cheki yake iwe nono kidogo, iwe inavutia.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi napenda kutoa wito huo, lakini naendelea kukushukuru sana Alikiba, tuendelee kufanya kazi kwa ukaribu. Karibu COSOTA, pale ni nyumbani, muda wowote unakaribishwa, na wengine pia muige mfano wa Alikiba kushirikiana pia na taasisi za serikali katika sanaa yetu. Asante sana.
Karibu sana.
Safi. Asante sana, asante sana mwakilishi kutokea COSOTA, mwanasheria Lupakisyo.
What next?
Questions.
Bana, nafikiri huu ndio ule wakati wengi mlikuwa mnatamani sana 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 sana. Alikiba yuko hapa kwa ajili yetu. Ni maswali machache na yote yatalenga kuhusiana na hii album. Kama una jambo ama una kitu unataka kufahamu, basi Alikiba atajibu. Lakini unatakiwa kufahamu kwa Alikiba.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Mimi naitwa Ali kutoka Mzuri TV.
Nzuri.
Yep.
Aha.
Ni shabiki yako Alikiba. Lakini swali langu linaenda, umesema tarehe 7 mwezi wa 10 ndo utarelease albamu yako. Tarehe 7 inakuwa ni siku ya Alhamisi. Kwa nini umeilenga kwenye tarehe 7 na ikawa siku ya Alhamisi?
Si basi tu ukichagua tarehe lazima itakuwa na siku. Yaani lazima siku itakuwa. Wewe huwezi kuchagua tarehe. Kwa sababu tarehe ngapi? Lazima utauliza siku gani hiyo. Kwa hiyo bahati nzuri tu imekuja tu na siku yake imekuwa hiyo.
Siku zako zinakuwa zina maana.
Ha?
Siku kunakuwa kuna maana yake.
Siku zangu zote zinakuwa na maana. Kwa kweli kiukweli mimi sijafikiria hiyo, imedondokea tu hiyo. Tarehe 7, lakini vile vile ujue namba 7 huwe na maana yake vile vile. Yeah.
Okay.
Tuiache tu ikae hivyo.
Okay, sawa.
Mwingine.
Alikiba, hongera sana kwanza.
Nani anaongea?
Na naitwa Charles, natokea Bingo Online.
Oh. Bingo, bingo.
Yeah.
Okay.
Swali la kwanza, kwa nini umeamua kuita The Only One King jina lako la album? Swali langu la kwanza. Lakini pia kwa nini umeamua kufanya kwa tofauti na ile album yako ya kwanza, collab nyingi, vile ambavyo tulikuwa wengi hatutegemea kuona Alikiba akifanya labda.
Nitasahau swali la kwanza. Wacha nikujibu hili.
Okay.
Kwa sababu hakunaga kings wawili. Ndio maana nimeita only one king. That's it. Siku zote nenda sehemu yoyote utakuta mfalme ni mmoja tu. Umeelewa baba?
Ndio hivyo. Kwa hivyo ndio maana nikaita Only One King. Yeah.
Labda kwa nini tumeamua tufanye kwa style tofauti, kwa sababu umetuambia kwamba albamu yako itakuwa na kolabo nyingi tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanategemea.
Na? Sijakula nini?
Umetuambia kwamba albamu yako itakuwa na international kolabo nyingi.
Yes.
Labda ni kwa nini umeamua kufanya hivyo tofauti na ambavyo labda expectations za watu zilikuwa zinadhania?
Yes. Naelewa watu walikuwa wakiniambia nifanye collaboration sana. Nilikuwa nataka kufanya collaboration lakini nikaona bora nilipokutana na Ziki Media, Ziki Media tukakutana tukafanya partnership ya kufanya album. Nikasema basi tufanye collaboration moja kwa moja, itakuwa vizuri zaidi. Collaborations ya tukafikiria idea ya album gani tuifanye, tukasema tufanye Pan Africa album ndio itapendeza zaidi ili Afrika nzima iweze kuwafikia. Kwa ni lazima tuwa invite na tufanye collaboration na wasanii kutoka nchi tofauti tofauti Afrika. Hiyo ndio ilikuwa maana. Tusikizane jamani, acheni kelele.
Okay, swali lingine huku. Alikiba, ulitoa challenge kwa mashabiki zako kuweza kuchagua jina la album, lakini hujatuambia ni shabiki ndiye alileta hili jina la album ama ni wewe, na leo umekuja kulizindua wakati labda maybe tungetegemea huyo shabiki aliyesema jina la album awepo hapa.
Ndio.
Je, hili jina limetoka kwa shabiki ama limetoka chini ya management ama uongozi wa King Music? Hilo swali la kwanza, wakati nasubiria swali la pili.
Tulikuwa na jina, lakini vile vile alotoa hilo jina pia ni shabiki. Lakini before challenge haijaanza. Kwa challenge ilivyoanza tukawa tunamsubiria nani ataswitch na lile jina ambalo tulikuwa tumelichagua, tukaona linafaa. Kuna watu ndio walikuwa kama wanakaribia karibia, kuna watu kama hivyo waliosema yule bwana Unstoppable ilikuwa ni nyingi. Kuna watu walikuwa wanasema King sijui na nini all the king sijui na nini, yaani mambo kibao, lakini it's all about king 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 king. Unajua mimi sijawahi kujiita king hata siku moja, sijawahi kujiita king, ila mimi wakati ule nimepumzika, ndo wakaanza bring back our Alikiba, bring back our King Kiba. Sasa hiyo King Kiba ndio wakawa na lead nayo mpaka leo, nikaona basi wacha ni keep it kama souvenir, but it makes sense kwamba all these years nimekuwa katika game na kuweza kuhandle muziki vizuri mpaka sasa hivi. I think I deserve na nimeli accept. Ndio hivyo mama.
Okay, swali la pili. Tumeona mara nyingi unafanya kazi sana na producer Yogo, lakini kabla ya Yogo umekuwa ukifanya kazi na maproducer wengine. Ipo siku Alikiba ataachana na Yogo na atafanya kazi na maproducer wengine kama ilivyokuwa hapo zamani?
Ya Mungu ni mengi, sio swala la kupanga, sio swala la kutaka. Chochote kinaweza kikatokea kwa sababu nilianza na maproducers wengi sana. Lakini Yogo amekuwa kama ni mtu mmoja ambaye yuko katika familia yangu, hata kama nitaachana naye, pengine nitakwenda na Yogo kwenda kwa producer mwingine. Umenielewa? Nitakwenda na Yogo twende kwa producer mwingine tukafanye kazi. Sijui umenielewa? Yogo ni mdogo wangu, ni mwanafamilia, ni mtu ambaye nimemuinspire sana na nini, na napenda kazi yake. Na Yogo afanye jambo lake likakamilika bila kunishirikisha. Kwa hivyo ni kipaji ambacho nakikubali na bado nakiangalia sana.
Yes, kwa majina naitwa Khalid Jarufu kutokea West Media. Swali langu kwa Ali, yeah.
West Media.
Swali langu kwa
Umeleta mic tayari, umesha exchange culture. Unampelekea Kiswahili, wao wanatuletea Kinyarwanda. Tunasikiliza Kinyarwanda. Unaanza kujifunza language, unaanza kuelewa zile culture za mle ndani, labda yeye ataimba kwa utofauti, the way itakavyo behave katika mziki, na mimi pia nitapeleka hivyo hivyo. Hiyo ndiyo sababu. Lakini vile vile mziki unatanuka, naweza kupata nafasi ya kusikilizwa na Wanyarwanda kutokana na wamesikia Kinyarwanda katika ule mziki, lakini vile vile Kiswahili kitaweza kusikika. Hiyo ndiyo sababu. Guys, naomba tusikizane, kuna kelele kidogo.
Okay, swali lingine kwako ni kuhusiana na record label ya kwako wewe mwenye King Music.
Taratibu. Ndio.
Ilikuwa inaitwa King Music, lakini haujawahi kutuambia kwamba unafikiria nini siku moja labda kumsign labda female artist.
Change baadaye labda tutegemee.
Nikikwambia nina mpango huo, kuna watu wanaweza wakaja wakablock. Kwa hivyo hiyo sasa ni moja ya siri sasa. Though ningependa watu waweze kuona kwamba mimi na support vile vile mchango wa talent za kike na nimeshajiandaa kwa anytime soon wanaweza wakapokea msanii yoyote wa kike kutoka Kings. Lakini siko tayari kusema sasa hivi.
Okay.
Asante kwa swali lako.
Sawa, watu wa media tujitahidi swali moja moja kwa sababu media ni nyingi na kila mtu anatamani kuuliza.
Yes, yes.
Tumpe udada alafu tutarudi kwa mkaka tena. Swali ni moja moja.
Huyu dada leo alinyoosha kidole muda mrefu sana. Akitoka wewe aingie rasta nyekundu. Au sijui kama umeshasahau.
Mimi naitwa Tila, natokea Times Radio.
Unaitwa nani?
Tila. Natokea Times FM na swali langu lilikuwa ni hili, je, kwanza King Kiba unaamini katika kubadilisha staili ya mziki wako ili uweze kupenya katika nchi nyingine? Na kama ni je, unaamini au hauamini? Yani baada ya kujibu hilo swali, tutegemee kuona kwamba King Kiba amebadilika kwenye hiyo albamu yake ili kupenya kimataifa zaidi.
Swali zuri sana. Tila, nimeanza kufanya muziki muda mrefu sana na nimekuwa nikifanya muziki tofauti tofauti, sifanyi muziki wa aina moja. I believe kila ninachokifanya ni kwa mapenzi yangu, lakini watu wanapenda hicho nilichokuwa nikikifanya, na muziki wangu ulifika mbali tu. Katika muziki mmoja ya muziki ambao umefanya vizuri katika muziki yangu, Mwana. Mwana ni muziki ambao umechanganyika ladha za Kiafrika, haswa haswa Kongo. Ni style fulani ya Kongo, lakini pia imepita, imeenda mbali sana. Muziki mzuri na nimekuta watu wakiupenda sana huko dunia nzima. Nimefanya music tofauti tofauti, style tofauti tofauti za muziki ambao unapigwa dunia nzima. Ni kwa sababu napenda muziki na muziki haunibani, haunizuii, yani haunilimit kabisa kuufanya, kwa sababu naufanya ule ambao nautaka mimi. Wewe nataka nikusurprise Tila, na kama ningekuwa na uwezo ningekupatia CD hapa sasa hivi, sema bado haijatoka. Nikishatoa album utasikiliza na utakumbuka ile swali ulioniuliza kwamba Alikiba aliniambia ukweli. Music yote ni international flavors, ni kwa sababu nimefanya Pan Africa album, kwa hivyo yani inapita kote yani. Ya, nimefanya music ya kikwetu na nje na nini, kwa tofauti tofauti.
Sawa, maswali matano ya mwisho kutoka kwa media tofauti. Kwa wale ambao tunazungumza, tumeombwa tungesogea pale nje kwa sababu kuna tuheshimu press ya watu inayoendelea huku mbele. Tunaozungumza tungesogea kwa hapo nje, tungeendelea ili press iwe ni moja tu ambayo anaiongoza King huku mbele. Karibu.
Oh yeah, this is Radio Sound by Damsari Kateranya Voice Note.
Hey.
Ni Radio Sound. Msicheke sana. This is how I am. Alikiba unafahamika mwanamuziki mkubwa, lakini hauna physical address. Headquarters za Kings Music ni muda umepita tangia ionekane unazitengeneza na nini, lakini when utakuwa na physical address za Kings Music?
Swali zuri sana. Unajua sisi ni watu wa kutafutwa siku zote. Sisi ni watu wa kutafutwa, sio watu wa kujitangaza tulipo hapa. Tuko hapa. Ukimtaka Alikiba utamtafuta. Umeelewa? Kwa ofisi ziko na tukisema tu ukitaka kutupata basi unapewa tu address, bwana sisi tuko sehemu fulani. Hatukupenda kudisplay vitu vingi, haswa haswa majengo, haswa haswa pia hata maisha yetu halisi ambayo tunayaishi. Mimi sikupenda kudisplay hivyo vitu. Nadhani nimekuwa tu hivyo yani siku zote. Ofisi iko mzee, na unasema unaitwa nani?
Damsari, Damsari.
Hiyo sauti yako ya utangazaji au ya kuongelea?
Damsari Kateranya.
Kataranya.
Zanzibar Cosby Radio Sound.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hivyo ofisi iko na ukihitaji unaweza kupewa address. Yes.
Naitwa Silva, natokea harakati za Bongo. Swali langu kwa Alikiba, miaka kadhaa nyuma katika tuzo za MTV, Davido alimention kwamba anatarajia kufanya kazi na Alikiba.
Nani?
Davido katika tuzo za MTV.
Oh.
Sasa ni zaidi ya miaka 4 na hiyo kazi haijatoka, na ikatoka kazi ya Alikiba na msanii wa Davido. Pengine nini kilitokea kati yenu na Davido mpaka mkashindwa kufanya kazi na mpaka leo hiyo kazi haijatoka?
Yes. Unajua uzuri ni kwamba alisema anatarajia. Mimi nasubiria atarajie mpaka sasa hivi. Lakini acha nikwambie tu ukweli. Mnavyotuhoji sometimes sisi wasanii, sometimes nakuwa niko katika mood swing. Unanielewa? Nadhani nyinyi mnaelewa zaidi kuliko sisi. Yaani wewe unaweza ukamkimbilia msanii ukimwona hapa kama kapagawa hapo, na hapo hapo ndo unamfuata msanii hapa apate. Nadhani hiyo mnaelewa hiyo. Lakini sina maana kwamba alipagawa. Davido aliongea kwa sababu ananifahamu na tulikutana Belgium. Baada tena yeye kuongea hivyo, ni chance tu ile ambayo hatukupata, kwa sababu mimi nilikwenda mpaka Nigeria nikafanya kazi na wasanii wengine. Mayor Queen pia ni mmoja wa msanii ambaye alikuja tukafanya, alinifuata kama kuna mtu aliona, tukafanya naye. Lakini Davido tulikuwa tumepanga appointment ya kuonana, kuna kitu kilitokea lakini sikumbuki. Ila we were about to go na kwenda kufanya hicho kitu, tayari tushaandaa track na nini. Sema time pia vile vile ya sisi kukaa Nigeria iliisha kutokana na tulikuwa tumepima ile COVID nini ile time ingeisha, kwa tungeweza kukaa tena zaidi pale, na tulikuwa na ratiba nyingine Ghana. Kutoka pale tukaenda Ghana, tukasema hata kama leo yuko tight ama siku nyingine haijawezekana, basi tutaonana siku nyingine, tutawasiliana siku nyingine tutafanya. Uwezekano wa kufanya na Davido upo, kwa sababu mimi na yeye tuko sawa tu, hatuna shida. Sema ni chance ya kufanya hiyo kitu haikupatikana. Kwa niliyopata kwa wasanii wengine, nimefanya nao na mtaweza kusikia katika album. Msije mkasikia nyimbo ya Davido iko ndani ya album mkaanza kuniambia King nafiki huyu, yani muda wote tulikuwa tumekaa naye pale hajatuambia. Hamna. So mtasikiliza tu. Yani mimi nataka niwa surprise kwa sababu msije mkategemea kwamba nitasema majina ya wasanii. Yaani mtu asije akaandaa hilo swali kabisa. Sisemi. Hiyo tuambie msanii gani na nani si nani, sitosema kwa kweli. Napenda ufungue album au uangalie album au uangalie na wasanii ambao nimefanya nao pale ndani tu nikusurprise. Yes.
Okay. Naitwa Ibrahim kutoka Kije TV. Ibrahim kutoka Kije TV.
Kenya Kije. Ipo hapa Kije.
Okay, anyway, na naomba kuuliza swali kwa mwakilishi wa COSOTA.
Yaani wanaouliza maswali wote hawapo hapa. Mimi sioni.
Siko chini hapa.
Upo hapa.
Kwa COSOTA. Okay. Kwanza tuangalie mfumo mzima ambao mtakuwa mnatumia kwa ajili ya kusanya kazi za wasanii. Of course tumeangalia kwamba wasanii ni wengi. Ya, wasanii ni wengi ambao wanafanya kazi zao na zinachezwa kwenye media na sehemu tofauti. Sasa ni mfumo gani ambao mtatumia kuhakikisha wasanii wanapata haki zao? Lakini vile vile imeibuka kazi ya cover kwa watu ambao wasanii tofauti wanafanya cover, pengine anafanya cover Alikiba na wasanii wengine. Yule naye anajipatia kipato kupitia cover za wasanii. Nao mnamwangaliaje ili naye apate haki yake kupitia wale watu? Of course mtu sasa hivi analikwa kwenye shughuli, analipwa 500,000, laki ngapi kwa kufanya tu cover za wasanii tofauti. Sawa. Na kitu kingine.
Sio ngombe kitu. Mimi naomba nimsaidie tu mheshimiwa. Unapouliza swali, mimi tayari najua, kwa sababu ukimiss kusikiza mbio, utasikiza album yangu, basi mbio utaipata. So that's how it is. Lakini vile vile nyimbo ziko 13, ni nyingi sana, zinakutosha. Kuna watu wanafanya album nyimbo 8, 9, 10, lakini mimi nimefanya 16, kwa hivyo nadhani inatosha sana. Yes.
Kutoka kwenye gazeti anamalizia ni gazeti la Mtanzania, right? Haya, karibu.
Naitwa B Kubwa Masaki. Yeah. Swali langu kwanza kuhusiana na tour.
Ndio.
Alikiba, una mpango wa kufanya tour nje ya Afrika?
Yes, bi kubwa.
Haya, pia tunajua mapokezi ya Song Song imekuwa ni makubwa sana, lakini hatujaona video. Labda video tutarajie lini video itatoka?
Kuja tarehe 5.
Na pia kwa kuongezea.
Subiri kwanza nikujibu hilo.
Video ipo, na plan hiyo ya kufanya video iko, lakini before tulikuwa hatuna hiyo plan. Ni kwa sababu ya hii pandemic disease ambayo iko corona. Kuna ugumu kidogo wa kuingia na jinsi ya kufanya video na nini, lakini sasa hivi inawezekana. Elka anakuja, umeelewa eh? Maudi anakuja. Kwa hivyo tarehe 5 nitakuwa naye hapa, tutafanya hicho kitu chetu tunachokuwa tumepanga kufanya, iwe proper video basi, ili uweze kuenjoy, japokuwa tunaona mnahisi kama tumechelewa, lakini video ni tangazo. Video ni tangazo. Pengine unaweza ukaona kwamba nyimbo imesound vizuri zaidi au vibaya katika audio, lakini kwenye video ukapenda zaidi na mandhari na jinsi gani tumedeliver. Kwa hiyo nyimbo inaweza ikawa upya kabisa, imerudi upya.
Okay.
Yes.
Labda nilikuwa nataka kujua kuna wasanii wengi sana wanahitaji collab na wewe kwa hapa Tanzania, si ndio?
Collab. Collab.
Yeah. Lakini hizo collabo zao na wewe ni sasa hivi muda mwingi sana yani umekuwa ukishirikisha wasanii wako tu wa Kings Music na nani, labda watarajie ni muda gani utakuwa free sasa, utaanza kupokea collabo kuweza kufanya nao collabo.
Collab. Yeah, okay, sawa. Excuse me, excuse me.
Tusikize, tusikize, tusikize.
Sikizane.
Ali.
Yes, ni kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya album bi kubwa, ndio maana umenikuta nimekuwa tight sana, na pindi nitakapokuwa nimesha release album nitapata ka chance fulani kwa kutulia na kuweza kuangalia nje ya album yangu naweza kufanya kitu gani na wasanii wangu wenzangu. Tayari zimeshafanyika kazi, siwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu sijaruhusiwa, na unajua wasanii siku hizi wanapenda kusurprise watu na sijui plan zao. Ni muda gani mtu amejipanga kusema kwamba nimefanya nyimbo na Alikiba na nyimbo na Alikiba. Kuna wasanii ambao na I believe ni wasanii wazuri tayari nimefanya nao kazi, watasikia kazi zao.
Okay, asante. Lakini kumbuka Alikiba tuko live kwenye YouTube mbalimbali ikiwemo Millard Ayo, Bongo 5, Global na wengine.
Kwa hivyo watu wananiona sasa hivi hivi ninavyozungumza.
Sasa hivi na kuna mashabiki zako kutokea Kenya na wenyewe wameuliza maswali huku, naomba nisiwakatili.
Sawa.
Kupitia live ya Millard Ayo kuna maswali matatu. Mmoja amesikia ukisema utafanya tour nje, akauliza vipi Marekani, una mpango wa kwenda hivi karibuni?
Yes.
Kwa sababu tumeona kuna wasanii wengine wameshaanza kwenda huko kufanya tour.
Hivyo. Yes. Uwezekano upo. Uwezekano upo na tutawafikia kokote mlipo, lakini sasa tukiwafikia mje. Au bwana, tukiwafikia mje. Maana mnauliza wenyewe, sisi tunayapanga kwa ajili yenu na tunajua kama mnatusupport, lakini tukiwafikia mje, tutakuja.
Na ukumbi ujae, si ndio?
Eh?
Na ukumbi ujae.
Ukumbi ujae. Alafu isiwe kama wasanii wengine.
Wengine kama wasanii gani Alikiba?
Acha ugomvi.
Sawa, swali jingine kutoka huku mtandaoni ameuliza albamu yako itakuwa na test ya mapiano kwa sababu ni mmoja wa mdau mkubwa wa Bongo Flava.
Samahani kwa kucheka jamani. I'm very sorry. Nimeambiwa kwa nini sifanye mapiano? Kwa nini wengine wanafanya mapiano? Nikaambia ni kwa sababu ya wasanii wengine. Umeelewa bwana? Wasanii wengine wacha wafanye na mimi basi nitafanya nyingine. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila mziki kutoka South Africa ni ya mapiano. Umeelewa? Lakini ni mziki ambao unafanya vizuri na watu wamekuwa wanaupenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda mziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda mziki. Mziki watu wanaimba wakiwa wamelala, mziki unaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Eh? Ni kwa sababu mziki hauwezi kukatazwa na ukishaingia kichwani hautoki. Kwa hiyo mziki ni kama spirit fulani hivi yani.
Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia na amapiano ni mziki mzuri, ila sikubahatika kuufanya katika albamu yangu. Yes.
Okay, namalizia swali la mwisho la shabiki, lakini pia mwandishi wa habari kwa huyu ambaye ameongezeka mbele yetu ni bosi kutoka Ziki. Yeah, tutambue hivyo uwepo wake, karibu sana. Tunamalizia swali moja. Kuna shabiki yako ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, nahisi anaitwa Njoki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona Alikiba hajamposti Wema birthday yake? Wana tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda la kuongezea, na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje?
Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you, Bichwa. Eh? Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti. Eh? Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na mjalie mwisho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema.
Asante sana. Basi bosi wa Ziki atakuwa na lolote nafikiri. Ungesalimia kidogo waandishi alafu tumalize. Karibu.
Asante, asante. Habari zenu everybody. Mi naitwa Arun, Arun Nagar, ni mwenye kampuni ya Ziki Media. Tunashirikiana na wenzetu Alikiba hapa. Nafurahi sana and I'm really happy that the album is finally ready na tuko tayari kabisa kuitoa. Sijui kama Ali ameshatangaza tarehe ya kutoa hiyo. Samahani nimechelewa kidogo, nilikuwa kwenye shughuli, lakini at least nafurahi nimefika hapa kabla hamjamaliza.
Labda kuambia haraka haraka una wasanii wangapi so far ambao wako chini ya Ziki Media?
Zungumza kwanza, subiri kwanza, nilishasema album tayari wanaelewa tarehe ya album ni Oktoba tarehe 7.
Ehe. Sawa sawa.
Nilishawaambia, sema labda uendelee tu na vitu vingine.
Sawa. Wasanii wangapi so far tofauti na Alikiba ambao wako Ziki?
Pamoja na Alikiba.
Yeah.
Yaani tuko na Alikiba. Tuongee kuhusu Alikiba leo. Leo ndio siku ya Alikiba.
Sawa, asante sana. Asante sana.
Eh bwana, mimi mwenyewe ningejibu hivyo hivyo.
Ndio hivyo.
Asante sana. Jamani, tuwashukuru sana kwa kuwepo, lakini tunawashukuru wale wote ambao mlikuwa live. Nipende kuwashukuru Millard Ayo, Bongo 5, Global na wengine wote ambao mlikuwa live kwenye Instagram zenu pamoja na sehemu nyingine. Cha kukazia ambacho ni muhimu zaidi ambacho nitaenda kuwaambia pia mashabiki wa Alikiba. Alikiba na mashabiki wengi sana na wengi wangetamani kuja kutazama au kusikiliza kwenye hiyo party, kwenye listening party yake. Kwa maana hiyo atatoa challenge waje wachache tu, labda mkawaambie mashabiki wanahisi ni nini au wana deserve vipi kuwepo kwenye hiyo listening party ya Alikiba. Yaani wanahisi wao wana kipi mpaka waalikwe na Alikiba kuwepo kwenye hiyo listening party. Alafu atacheck kwenye Instagram na yeye ataweka hiyo challenge na mambo mengine kupitia social network zake zote kwa ajili ya hiyo. Albamu hii ni ya tatu ambapo ni baada ya miaka 10 na jina kama